Mzee. Mzee, Victor. Shida iko wapi? Where's the problem? Wiki mzima unanilalia kwa kitu na nimalizia cushions. 3 days ninapika chakula ninaweka hapa au siki chakula. Nataka kujua shida iko wapi?
Nyaboke, si unajua ni kwa nini? For almost a week tukiendanga bedroom ulikataa nini huwezi nipea samukware. Acha kani nilalenge bedroom ama nikule chakula na sioni mahali inaenda. That's why pia mi nimekoma sikuli na silali bedroom.
Nikuulize Victor, Samukwale imekuwa uhai? Samukwale imekuwa uhai. Sasa you want to, unataka kujistabu to death, usikule, usilale, usifanye chochote.
Afadhali nikufe usinionange badala ya kuninyima samukware. Hata hiyo chakula kupika ukule peke yako.
Victor. Victor, sikiza. Hii ni wakati ambayo I'm getting closer to my God. Kuna vitu ambaye naombea. Na hata wanasemanga sasa unataka karibia Mungu vitu unataka mambo ya dunia unakuachuka. Unakuachuka vitu ya nasa na vitu ya raha. Na Samukwale is one of those people, one of those things sina ni vitu ya nasa ya raha ya dunia.
For how long will this go on bila samukware?
Until God replies, until God anireply maombi yangu, hii mambo ingine ya Samukwale kuachuka.
Hatuna.
Samukwale si uhai Victor. Tafadhali saa zingine ndio na understand msee. Si ati sielewi, naelewa, lakini pia saa zingine when you want something from God, hata wewe ukitaka hiyo Samukwale ombea itakuja, lakini hapana kuanza kupf hivi kama juvenile mtoto kwa high school ati sasa unachifanya hutaki kukula, hutaki kulala, hutaki kufanya nini kwa sababu ati ya Samukwale. Victor, you normal?
Sasa until when? Until when ndio nitapata samukware?
Until majibu yangu itokee. Na in fact sasa vile umesema hivyo sitaki kelele Victor.
Hata kichwa tu. Hata kwa hata na
Kichwa, kwani hiyo kitu iko na mapega? Iko na mapega unaniambia mambo ya kichwa? Nimekuambia hata kama ni 1 second.
kama ni 5 seconds.
Victor, nimekuambia sitaki kelele kwa hii wakati. It's my period ya kukua closer to my God. It's my period yenye sitaki kelele, sitaki manong'onesano.
Sasa unataka ache.
Sasa fanya hivi. In fact kwa sababu unaona ni kama unataka tugombanie vitu zenye hazina maana.
Ni kitu gani hiyo unaombea?
Ni unataka tugombanie vitu hazina maana. Na sitaki kelele nimekuambia. Vaa viatu tuende nikuoneshe ile vitu ambayo mimi nataka kukuambia. Ile kitu ambayo naombea Mungu anipatie.
Wacha niende nione what is,
Alafu uone kama ina make sense ama make sense.
wacha ende nione what is this that it's making me not, it's making me not to deserve some kware.
Utaniunga mkono. Vaa viatu, tusipige kelele mzee. Nimekuambia sitaki kelele. I don't want mapitano.
Sawa, tuende.
Ya vaa viatu tuende.
Sawa.
Yaani kila saa Samukwale, Samukwale, Samukwale. Sisi nilikuwa nakuambia mahali nimeleta maombi yangu yote, Mungu anijibu. Eh? Umeona?
Sasa hii kitu unaombea iko wapi?
Na siongoje nikueleze, unaona vile tumetoka wapi? Umeona pale tumetoka hiyo kipao ya 2 kilometers away imeandika nini? Konza Town.
Eh?
Konza Town sasa hapa kuna broti maguta maguta mzee. Eh? Hapa ndio players yangu, player room yangu sasa ndio iko hapa.
Eh.
Manake nilikuwa nataka kukamata kasamba. Samba hapa Konza. Unaona Konza City kutoka hapo ni kilomita ngapi?
Konza City yenye inaendelea kuisha huko, hebu tuone huko.
3 kilomita. Saa hizi unafikiri wachukuu na watoto watakuwa na turaumu. Tumewaleta mali ati yo tuliishi Nairobi bila sijui nini, lakini sasa Konza unaona ndio inaisha. Sasa hapa broti maguta maguta wanauza 350 50 per 100. Watu wa comfort home.
350,000 Comfort Homes.
Watu ya comfort home 350,000 50 per 100.
Umeshalipa yote ama?
Nimeweka deposit ya 35,000, unajua unaweka ya 10%. Alafu hizo zingine imagine ya all ya 1 year 12 months niko nayo ya kulipa hiyo pesa nyingine yote ya juu.
Ehe. So this is your prayer item, why umekuwa ukininyima samkware?
Yes, msee, prayer item. Once I finish with this, it is fine. But as long as saizi nisalipa hiyo deposit. Imagine ninaweza weka fence. Unaona mwenzangu ameweka fence.
Place iko poa, naona stima ziko, mashule, maji.
Stima, masura iko, maji iko, yani transport, kila kitu iko sambamba. Sasa nataka kuenda kununua, tuende pale kwa Konza Town, tuchukue hizi masengenge, hata sisi tuweke broti yetu.
Oh.
Unajua huku ukisaa weka nini inaitwa ache deposit, una fence na huko na unaanza vitu yako.
Tuona ni. Yepu, kucheni, uone anaweza kuwa ananipikia story za chapo.
Project. Na kupigia story gani si yako ndio tumekuja nao.
Hii ndio watu wa comfort. Ati huyu Ameshabook plot huku.
Mweleze mama.
Ehe.
So plot yake, plot yenu ndio hii.
Yetu ni
Mwambie.
Naweza shikilia map hapo vizuri.
Ehe.
Plot yenu ndio hii. Ni ya 50 by 100.
50 per 100.
Ameweka deposit ya 35,000.
Ehe.
Then balance tumempea na 1 year na title deed yake ndio hii.
Ehe.
Yeah.
Hey, siko na ready title deeds.
Ziko na ready title deed.
Yeah, title ready mwana.
Eh.
Yeah.
Simeendaenda.
Zimeendaenda hizi zimebukiwa kadhaa kadhaa na kuna zile zimebaki kidogo.
Ehe. Eh.
Yeah.
Mnaweza leta mtu site visit every time, every day yenye anataka.
Tunakuanga na site visit every day from Monday to Saturday.
Sasa umeniamini mzee?
Kwa hivyo Comfort Homes nyinyi ndio mmefanya nimenyimwa Samkware.
Sababu kwale ubati mpaka samba niweke sengenge.
Anaombea plot ati hapana.
Mpaka niweke sengenge ubati Samkwale. Yeah.
Sawa sawa.
Sasa umeniamini?
Ofisi zenu ziko wapi?
Ofisi zetu ziko pale Mfangano Street, building inaitwa Information House, tuko third floor.
Eh.
Mko tu town peke yake ya Nairobi.
Tuko town Nairobi na pia tuko na Kitengela, building inaitwa Newton House, pia tuko third floor, tuko na Bypass Kamakis, Manjo Complex na pia tuko third floor.
Si unaona nimekwambia watu legit.
Fenya amewekelea deposit anaweza fence sasa.
Anaweza anza kufence na akifika 50% pia anaweza anza kujenga.
Eh. Saya mwezi mpea title mpaka amalizie.
Saizi hatuwezi mpea mpaka amalize, na akimaliza juu title deeds ziko ready. Unaona hizi ni za shamba zingine pia tuna transfer
Eh. Na transfer tu.
Lakini kama anataka, kama unataka
tu.
Shika.
tupegwe title siongeze sachu. Tufike 50% mzee.
Sawa sawa, na uharakisha at least ulipe haraka ndio nini?
Niharakishe kwani we ndio kwa maana nakwambia unanyimwa kwa sababu ni play item.
Eh.
Ungekuwa mtu uko na akili ama na tubesa twako ungeniongezea kidogo.
Sawa. Asante kwa site visit tuende.
Ah, fikita si utoe hata 50 niweke ikasamba.
Mimi sina kitu.